Mama Dangote ameamua kukata mzizi wa fitina kwa kile ambacho watu walianza kuzungumza baada ya kuwa kimya kwenye birthday ya Zuchu. Ni kama vile walikuwa wamemsusia mwanadada Zuchu birthday yake, hakuna ambaye alikuwa anahangaika kumposti na kwenda kushare kwenye siku yake ya kuzaliwa. Sasa Mama Dangote ameona isiwe kesi, ameenda kumposti Zuchu, and of course pia licha ya kumposti watu wamekuja kuanza kuleta doubt na kuanza kuongea kwamba mbona bi mkubwa ameposti afu ameandika caption kwa kifupi sana. Yaani imekuwaje mpaka ameamua kuandika caption kwa kifupi sana? Moja kati ya jambo ambalo pia limetokea sasa hivi na watu wameanza kuleta doubt za kutosha kabisa kwamba ni kweli ameshare, ni kweli ameamua kuposti kama vile ambavyo watu walikuwa wanawish iwe na kama vile ambavyo watu walikuwa wameleta doubt pale mwanzoni kwamba wameamua kumsusia birthday Zuchu. Kila mmoja pia amekuwa busy na mambo yake. Sasa Bisandra alichokifanya yeye ni kwenda kuchukua picha ya Zuchu, alafu baada ya kuchukua picha ya Zuchu akaandika maisha marefu yenye baraka tele Zuchu. Umeona? Sasa watu wameanza kuleta doubt kwamba Mama Dangote alichokifanya ameenda kuposti lakini ameandika caption kwa kifupi sana. Sema ndo vile Watanzania hawana dogo. Na vile ambavyo Watanzania hawana dogo, yani ukifanya ama usipofanya kusema kwao ni given, lazima tu watazungumza na lazima tu waongee kwa sababu ya kile ambacho pia kilikuwa kimetazamiwa na kuongelewa pale mwanzoni kwamba inakuwa vipi wamesusia birthday. Utakumbuka pia hata mtoto wake mwenyewe ambaye ni Esma Platnumz, na yeye aliweza kushare birthday, aliposti, lakini pia caption aliyoiandika ndio kitu ambacho pia kilileta doubt na watu wakaendelea kupigia mstari zile kauli ama zile skendo ambazo zilikuwa zipo zinaendelea kuenea kwamba Zuchu ameachana na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo Esma yeye aliposti alafu akamuita Zuchu mdogo wake. Yani watu walikuwa wanatarajia kwamba atamuita wifi, umeona, ama romantic name yoyote ile pale, lakini sasa alipoelekea ni yeye kumuita mdogo wake. Sasa amekuja mama yake ambaye ni Mama Dangote, mama yake Diamond mwenyewe ameposti na kwenda kuandika caption hiyo hapo kwa kishort, yani kwa kifupi, short and clear, maisha marefu yenye baraka tele Zuchu, alafu akaweka na kopa pia, najua zile, lakini watu bado wameendelea pia nao kuongea ya kwao. Kuna huyu ambaye pia nimeona yeye ameandika nini? Mbona caption ya kinyonge sana? Anaitwa Jojo Patrick. Yeah, Jojo ameuliza mbona caption ya kinyonge sana? Ni kwamba imekaa short and clear na imekaa kinyonge sana. Alafu nimeona pia huyu hapa anaitwa Sarantha Miguel, yeye ameandika mnaamua kumposti wakati watu wanalala, yani kwamba wameposti too late, yani muda baada ya kuenda sana ndo ameenda kuposti, na ndio maana ameandika mnaamua kuposti wakati watu wanalala. Umeona eh? Kuna mwingine pia nimeona hapa ameandika, anaitwa Imalkia, I am Malkia, yeye ameandika caption fupi why, ameuliza hilo swali. Umeona caption fupi why, umeona zile lakini pia kuna huyu anaitwa Pau, yeye ameandika hii inaitwa simple and clear. Umeona, ili mradi tu yani ameandika. Lakini pia nimeona mwingine hapa ameandika Zuhura, yeye anaitwa Lucy Michael, ameandika Zuhura, mama mkwe hakupendi, mbona caption ya kinafiki? Alafu ameweka na emoji za kulia, umeona eh? Yani Zuhura, mama mkwe hakupenda, mbona caption ya kinafiki, umeona eh? Lakini pia hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya watu wameweza kuibuka, na ni kama vile Mama Dangote ameamua tu kutimiza wajibu wa kile ambacho alitakiwa kukifanya. Alionekana wazi kwamba ingekaa akaushe mazima pasipo kuzungumza lolote ama pasipo kuongea chochote kuhusiana pia na birthday ya Zuchu, huenda watu wangeongea mambo mengi sana kwamba ni kwa nini amefanya hivi, lakini mbona Zuchu yeye alikuwa ni mtu ambaye ni kama anajitoa sana kwake kuambia kwenye ile birthday kwanza aliposhare akawa naye ameposti na alimposti kwenye birthday yake of course pia sasa ni kama vile ameamua tu kukata mzizi wa fitna Ili watu wasiongeongee sana, watu wasibongebonge sana kuhusu hili suala, na ndio maana pia ameamua kwenda kumposti yeye pamoja na mtoto wake ambaye ni Esma Platnumz. Diamond huenda pia alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye hawezi kuposti kwa sababu hata Zuchu na yeye hakuposti kwenye birthday yake, na ndio maana pia ameamua kukausha. Lakini kwa upande wa Esma Platnumz ameposti na ndio hivyo pia amemwita Zuchu mdogo wake. Lakini pia ukiacha hilo ambalo yeye Esma amelifanya, mama Dangote pia yeye ameposti na kwenda kuandika pia short and clear, ni hivyo tu, hajataka pia kuweka mambo mengi sana, na watu wameleta doubt hapo tu baada ya kuona mama Simba la Masimba Dangote ameposti birthday wishes ya Zuchu, lakini pia ameandika kwa kifupi mno, so watu wameleta doubt hapo, lakini kwa maana nyepesi ni kwamba mama Dangote ameshare hivyo ili pia kutoa tu lawama, asionekane pia hajashare na asionekane kama labda huenda ana chuki na Zuchu, kama ambavyo watu pia siku hizi wameanza kuongea kwamba anamtenga Zuchu, anamwangalia sana Tanasha. Tanasha amekuwa ni mtu ambaye kama vile ame take over sana kuliko Zuchu ambavyo pia ame take over kwa Simba la Masimba na mambo mengine kama hizo hapo. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo kiukweli inawafanya watu waendelee kuamini na kuamini kabisa kwamba moment ama situation ya mahusiano ya Zuchu na Simba la Masimba sasa hivi haiko sawa na haiko kama vile ambavyo pia ilikuwa pale mwanzoni, na kuna asilimia kubwa kabisa kuonyesha wazi kwamba hawa watu wamebwagana, yani Zuchu na Diamond Platnumz wamebwagana, hakuna tena kinachoendelea kati yao hawa wawili wapenzi ambao mapenzi yao yalikuwa yametaradadi sana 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 sana. Na unafahamu wazi kwamba moja kati ya jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa kabisa ni kuhusiana pia na birthday wishes za kwenye birthday hapa ya Zuchu, na watu walikuwa wanategemea pia waone gifts, hata kama akiwa amepostiwa basi walitegemea kuona kwamba amepostiwa na jumbe nzito nzito, lakini imekuwa ni tofa na uti kabisa kama vile ambavyo watu walikuwa wanadhani na vile ambavyo walikuwa wanatarajia. Hii inamweka Zuchu kwenye hali gani? Inaendelea kumkomaza zaidi ama pia inaendelea kumnyong'onyeza? Sema huenda pia Zuchu na yeye kwa sababu anaonekana sasa hivi amekuwa ni sugu, inaweza kuwa inaendelea kumkomaza na kumfanya pia aendelee kuwa ni mtu ambaye anapambana tu kivyake vyake vile ambavyo anaona pia ilivyo. Unajua wanasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu eh. So inaonyesha wazi kabisa kwamba wameamua kumkataa, wamejiweka pembeni. Wanafanya hivi kwa ajili tu ya kumfanya yeye aendelee kuonekana kwamba wapo naye karibu, lakini kimsingi inaonyesha wazi kabisa kwamba wamemkataa na wamejikataa, na ndio maana pia wanaamua pia kufanya hivi vitu ama kama wanaposti tu kutoa lawama na mambo mengine kaa hizo. Yo, mimi naitwa Shomari Toto Dada, lakini Zuchu hajaiacha pia kurepost na ameendelea kurepost.